Nafikiri kipaumbele kikubwa ni kuangalia kwanza kocha ambaye ana profile kubwa, kocha ambaye analijua soka la Afrika, kocha ambaye akija kwenye klabu ya Simba hawezi akateseka.
Alikuja Benchikha lakini.
Sawa, hivyo imetokea bahati mbaya, na nafikiri Benchikha ni kesi nyingine. Yeye mwenyewe aliweka wazi kwamba alisema kitu ambacho kinamfelisha ni wachezaji, yani sio uongozi, ni wachezaji ndio walikuwa wanamfelisha. That's why unamuona kuna baadhi hadi ya mechi anakaa anafikiria kwamba yani inawezekanaje pale striker anakosa, ndipo anapoanza kurudisha kumbukumbu nyuma, wakati anafundisha Brahim Benzaza, anafundisha Aymen Mahious, anafundisha Khalid Busleu, anawakumbuka wale, lakini akija kuangalia pale anamuona ni Jobe, anamuona ni Freddy Kouablan. Kwa unakuta hawezi akalaumu sana. Kwa inabidi walete kocha ambaye anaweza kuja kuirejesha Simba kama walivyofanya kina Patrick Aussems, kama walivyofanya kina Sven van der Broek, kama walivyofanya kina Didier Gomes da Rosa na makocha wengine.